Yes, kwanza siku ya leo tuna taarifa mbili katika meza yetu ya habari, ikiwa ni siku ya Jumapili tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 2021, ukiwa umebaki takribani mwezi mmoja kuweza kumaliza mwaka 2021. Kikubwa ni shukrani sana kwa kwamba umechukua muda wako na kusubscribe katika chaneli yetu. Tunasema asante kwa kwamba unazidi kutufuatilia katika matukio pamoja na habari kama ambavyo yanatufikia katika meza yetu ya habari, na sisi vivyo vivyo ndivyo ambavyo tumekuwa tukikufikishia na wewe umekuwa ukituunga mkono kwa kila ambacho tumekuwa tukizungumza. Sasa siku ya leo kama nilivyokuambia, tuna taarifa mbili. Taarifa ya kwanza ni kuhusiana na taarifa ya msiba kama ambavyo imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Jafari Haniu, zikiwa ni taarifa ambazo zimetolewa Ikulu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini taarifa ya pili ni kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku ya jana wakati akishiriki moja ya makongamano makubwa, kongamano la wanawake Tanzania. Nimekuwekea video yake, utapata wasaa wa kumtazama kwa kina katika kile ambacho alikizungumza. Taarifa kutoka Ikulu, taarifa ya msiba ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za pole kwa Jaji Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma kufuatia kifo cha jaji mstaafu wa Mahakama Kuu ya Tanzania Njenga Filibi Mponjoli Mwaikugile kilichotokea tarehe 20 Novemba mwaka 2021 jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan amesema amepokea taarifa za kifo cha jaji mstaafu wa Mahakama Kuu ya Tanzania Mwaikugile kwa majonzi na masikitiko makubwa kwa kuwa alikuwa na mchango mkubwa katika ujenzi wa taifa. Amewapa pole wanafamilia wote wa marehemu jaji mstaafu Mwaikugile na amewaomba wawe na moyo wa uvumilivu katika kipindi hiki kigumu cha majonzi, na amemwombea marehemu apumzike mahala pema peponi. Taarifa hiyo imetolewa na Jafari Haniu, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Bana, ndio taarifa ya kwanza. Sasa taarifa ya pili ndio hii hapa, pata wasaa wa kuitazama, kisha usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Behind the MSC ulikuwa nami the update wako ama.
Ili kudumisha amani iliyopo na kuyaenzi malengo ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 64, ambamo miongoni mwao ni amani, umoja na mshikamano. Ndugu zangu Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla, tunajivunia tunu yetu ya umoja ambayo imetuwezesha kuendelea kufanya kazi kwa pamoja na ushirikiano bila kujali tofauti zetu za kidini, kabila, rangi, itikadi za kisiasa na asili ya mtu anapotoka. Umoja na mshikamano wetu ni miongoni mwa mambo ya msingi yaliyodumisha amani ya taifa letu, na ndiyo mambo yanayotufanya tuwe viranja wa amani katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati na kusini mwa jangwa la Sahara kwa ujumla. Ndugu zangu, niongelee jambo ambalo linatukabili mwakani, na hapa naongea na wanawake wa Tanzania, lakini pia na wanaume wa Tanzania. Mwakani tunakabiliwa na zoezi la sensa lenye madhumuni ya kutuhesabu na kujua idadi yetu wa Tanzania. Wanawake tuko wangapi? Wanaume tuko wangapi? Kawaida tunasema wanawake jeshi kubwa, lakini hii ni kwa takwimu za mwaka ule ambao sensa ilifanyika 2012. Sasa sensa ya mwakani inakuja kuthibitisha hilo au kulikataa hilo, lakini kwa hali inavyoonyesha bado wanawake tutaendelea kuwa jeshi kubwa. Kwa hiyo niwaombe sana wote tushiriki, kike kwa kiume, tushiriki na tukubali kuhesabiwa ili tupate idadi kamili ya Watanzania na tuweze kujipanga kwa idadi halisi ya watu tulionayo. Ukikimbia kuhesabiwa, unakimbiza fungu lako katika bajeti ya serikali.
Unakimbiza fungu lako katika maendeleo ya serikali na baadaye utakuja kulalamika maendeleo hayakukufikia, kumbe kwenye mafungu yanayopangwa humo hukuhesabiwa, au vinginevyo utafaidika na mafungu yanayopangwa na kumdhulumu yule ambaye alikubali kuhesabiwa, lakini mafungu hayamfikii kwa sababu mipango imepangwa kwa idadi ambayo tumeipata. Kwa hiyo naomba wote mkubali na mshiriki kamili kwenda kuhesabiwa. Ndugu zangu wanawake wa Chama cha Mapinduzi, mwakani pia tuna uchaguzi wa chama chetu. Nawaomba sana wanawake wenzangu kujitokeza kwa wingi katika uchaguzi wa mwakani na jumuiya zake, chama chetu na jumuiya zake, katika kugombea nafasi mbalimbali za kukitumikia chama chetu na kupata uzoefu katika masuala ya uongozi. Ndugu zangu, niwasihi tusirudi nyuma, kwani kugombea nafasi hizi za uongozi ni haki yetu, na katika nafasi hizo ndipo panapoonekana wanawake wenye uzoefu na uwezo wa kuongoza na kuitumikia serikali katika nafasi mbalimbali za juu. Kwa naomba mjitokeze. Wanawake wengi waliofikia nafasi za juu katika chama walianzia chini na waligombea, na baadhi yao wakaingia serikalini na kushika nyadhifa mbalimbali. Lakini napenda nikumbushe kitu kimoja. Wakati tunapokwenda kugombea au kuhamasisha wengine kugombea, tujiepushe na matendo yanayokiuka katiba, sheria, kanuni na taratibu za chama chetu. Ndugu zangu, shughuli ya leo ni kubwa. Kila unapogusa unahisi kwamba sijasema zaidi, lakini nadhani nikiendelea nitaharibu yale niliyoyasema. Kwa maana hiyo basi, baada ya kusema niliyoyasema, niwashukuru na niwapongeze sana wote walioandaa mkutano huu kwa ajili ya kupongezana na kushukuriana. Kitendo hiki kimenipa faraja kubwa na kunitia hamasa na ari zaidi ya kulitumikia taifa letu katika nafasi hii ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia katika nafasi ya uwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Nawashukuru sana. Huu mlionionyesha ni uungwana, na najua ukitaka kuona ndugu zako wanakusaidia, subiri ufikwe na janga. Nami kwa sababu nimefikwa na janga hili la kupewa kiti kikubwa cha kuongoza nchi hii, ndugu zangu wote mmesimama na kunishika mkono. Kama alivyosema Dr. Mwinyi, ni kweli nashuhudia kuombewa dua kila pembe. Ndugu zangu wote mmekuwa mkisimama katika sala zenu Ijumaa, katika nyakati tofauti kuniombea niweze kufanya vizuri. Na inshallah Mwenyezi Mungu apokee dua zenu ili niweze kufanya vizuri zaidi.